YouTube channel with Nyako's video, more than 5 minutes video will go. Because that YouTube was made without my knowledge, without my consent. The image is mine, the voice is mine. Whether you are monetizing it or not, it will go. And
Hello good people, karibuni sana. Guys, after nyota ya Nyako imedidimia, inaitwa kudidimia ama kukufa? We, nakwambia saa hizi Nyako anawaka moto, yaani anawaka moto ya blue. So Nyako amekuja online na akasema kuwa mtu yeyote awai eka video yake YouTube, yeyote, hata kama ni video moja, atoe hizo video, na kama sio hivyo, hizo video zake zote atalipana na zitatolewa. Guys, mnafikiria ni video gapi tulieka za Nyako? Na ni kitambo, hata si saa hizi, hata tulisahau. Video za Nyako ni mingi sana, ni mingi sana. Na guys, najaribu kufikiria atafanya kazi yenye inatoshana aje, cause ukienda mpaka Telegram, ile video ya Kinembe ya Nyako, Kinembe ya Nyako bado iko kule Telegram, na si Telegram moja guys. Hata saizi mkienda msearch Kinembe ya Nyako itatokezea hiyo video, itatokezea ile time alikuwa ananyonga na ile jamaa anaitwa Big Daddy, na saa hizo Big Daddy ako na wanawake wengine kama watano hivi. Hiyo video yake iko huko inatambaa kila mahali. Saizi anasema she will do anything to make sure mtu yeyote awaieka video yake pale imetolewa. Amesema hata kama ni kulipa pesa ngapi atalipa, but haizani video zake kwanza zile mbaya mbaya. Unajua guys, kama ni kutrade, most of the time huwezi trade na kitu mzuri. Kama ni kutrade, utrade tu vizuri, una trade na vitu zile mbaya mbaya. Na time yake ilikuwa ya kutrade. Saa hizi she don't anymore. Mm? Haezi trade tena cause yani tuliona ile kitu kubwa sasa kutoka kwake ilikuwa ile ya kinembe yake kutrade. Saa hizi hakuna kitu ingine I think anaweza trade nayo, atrade nayo venye alitrade that time. Hakuna. Mm. And let me tell you guys, leo nimesikiza huyu jamaa anaitwa King Tizian akiongea and I was like, yeah guy, saizi ndio unakumbuka, saizi ndio unakumbuka. Amesema kuwa Brian Chira alimwambia kuwa unaona hii mtandao you will raise, but always remember that one day utakuwa chini. Mm? Just know that guys, kuna like okay, kuna time watu walikuwa sana wako kwa Maina King'ang'i, wako kwa Maina na King'ang'i. Asubuhi walikuwa tu, ilikuwa kiss hawezi, watu walikuwa tu, yani hakuna stori zingine wanaongea, ni venye watu walio. Lakini saizi guys, hiyo mambo ilipitwa na wakati. Saizi ni watu wachache wako huko, hata kama bado watu wanasikizanga, ni watu wachache na wengine wanaendanga by the way. Si ati ni ile lazima. Kuna time ilikuwa ni lazima ha? Kuna time watu walikuwa like okay, lazima wasikize hiyo kitu, lakini hiyo time iliisha. Hiyo mambo inakuja, mambo inaendanga ikibadilika. Na sasa King Tizian alikuwa anaelezea hivyo, kujaribu kuelezea watu like kuna time alikuwa ameinuka mpaka alinunua ile Audi na akatrade sana, ako na gari, ako na Audi, gari ya pesa alisema ni 13 million eh. Na watu wakiangalia Tizian mwenyewe hakuna kazi anafanya, kazi tu ni tap tap the screen, hakuna kazi ingine. So anasema that was his time to trade, but saa hizi hayuko hapo. Hmm? Ameanguka saizi yuko chini. Like Nyako kuna time alikuwa ana trade, kuna time alikuwa anawika, yani mpaka unashindwa Mungu wangu, kwani wewe uko wapi? Nyako alikuanga na magifta, yani magifta wa nguvu. Yani Nyako hata angekuuliza saa hiyo time akuulize sasa, wewe unanitumia rose ya nini? Kare karozi. Cause alikuanga na magifta wengi wenye walikuwa wanampatia marion, wanampatia ma universe, yani gift kubwa kubwa za pesa mingi. Guys, I think you remember this time King Rosso alimpatianga in her birthday, alimpatia 200 lions. So hesabu 200 times 300, that k pesa ya Kenya, multiply, ukuje uniambie ni pesa ngapi kwa siku moja. Na sasa acha hizo, alikuwa amepewa mpaka ma universe, na universe is more expensive more than More than lion. Alafu ujue sasa huyo ni gifter mmoja mwenye mmempatia hivyo. Kuna magifta wengine walikuwa pale, yani wenye walikuwa wanamsukuma Rosso. That time I think Nyako alilalisha kwa siku moja more than 25M pesa za Kenya zenye alilalisha. That time alikuwa anawika. Saizi guys, yani hata ukienda kwa life yake anashidanga tu hapo. Simu ni gift, si nini? Ni juzi tu birthday ya mtoto wake ilikuwa. Hakuna mtu hata alikuwa anauliza wale watu wenye kuwa wananishikilia, wenye wananijitanga sijui Google what. Wenye huwa yani wanakuanga ni timu yako. Hawakupatia hata mtoto wake even a thousand coins nini za TikTok, hizo coins za TikTok. Cause nyota yake yani ilididimia, yani nyota yake imeisha. Kuna time alikuwa pale juu. Saa hizi ni time yake aangalie watu wengine wakirise, watu wengine wakigiftiwa, watu wengine wakikuwa millionaires in the same same platform. So Nyako alirise na hiyo time tulichukua video zake sana, cause that time ndio alikuwa na kiburi sana. Yani guys, mtu kama mimi ningepanda tu kwa life ya Nyako aniite maskini, anitukane vibaya, aniambie venye mi ni sura mbaya. Yani alikuanga hivyo. Yani mtu tu akiingia tu hivi kwa platform yake, yani ni matusi tu, hakuna kitu ingine. And guys, acheni niwaambie, that time alivuma sana, watu wakampenda, alikuwa na namba kubwa sana ya watu wenye walimpenda, but all of a sudden yani akakuwa na kiburi, yani kiburi kazidi, akakuwa anatukanana. And kuna time hata alipatanga advice mzuri sana, akaambiwa na King Rosso, one day one time hii mambo ya gift itakuja kuisha, but always remember that kama uko na kitu yenye umebuild, hiyo kitu itakusaidia cause utaendelea nayo. So King Rosso akamwambia, why can't you start like business, watu wanakuja kwa channel yako cause uko na platform kubwa na uko na watu wengi, at least wanakuja, unaongea na wale watu wenye wamekufuata, unawaambia wafanye nini, kama wako na mtu anako na viatu anauza, mtu anaonyeshana viatu hapo, alafu anauzia watu wengine wananunua. So it was just an advice, but acheni niwaambie, Nyako alitukana King Rosso, alimtukana, yani hakumuona kama ni mtu wa dhamana hata kidogo. Alimtukana yani akamkejeli, akamwambia hata natakangi sijui hata atakangi kuonyeshana sura yake. It was very very bad, and it was very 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 bad, especially for King, yani King Rosso, mtu mwenye gift mkubwa, gift mkubwa guys, hata sijui kama Kenya hata hakuna gift mkubwa kama King Rosso, eh? He's very very big, na si ati anapeanga tu wa Kenya, huwa anapatia mpaka watu wa kutoka Dubai, hizo Arab country, Middle East yote. So he's a gifter, but Nyako alienda to an extent ya kumtukana na kumuona yeye kama sio mtu, hmm? Saizi Nyako yuko wapi? Saizi mahali yako analia at least angalau wa mtu amtumie ka one bob. So guys, ni social media, utajipata uko juu, ujipate uko chini. And saizi venye anasema ati watu watoe video zake, it's not possible, haziwezi tolewa. Na kama atalipana, acha tu alipane, atalipana na wenye hata watalipwa wanaweza wenye watalipwa wanaweza lipwa na kusikuwe na kitu yenye ita happen as in yani hawawezi angusha hizo channel, cause you know YouTube si kama hizi channel zingine. Asifikirie YouTube ni kama hizi channel zingine za kawaida. YouTube wanaendaga na fact na ukweli, yani ni watu wenye wanafuatilia sana, si ati useme utaangusha mtu leo umwangushe tu hivi hivi. It's not easy, it's not easy. So guys, mimi nawapenda sana and acheni nistopia hapo and see you in the next video. Much love. Bye bye.